Wanisaun kadhalik, na wanawake vile vile, yatlubuna shuhrata, ukiwaangalia wanatafuta umaarufu, wanataka kujulikana, bikashfi mafatinihinna wa auratihinna, kwa kwenda kuweka wazi fitina zao na tupu zao wanaziweka wazi wazi. Nendeni kwenye mitandao leo, kila jamii tunayoijua sisi katika mitandao kuna vituko vyao. Leo mtoto wa kike utamuona wa Kiislamu, Sheikh, tusamma Fatima wa tusamma Zulaikha wa tusamma Juhairiya, anakwenda kuvaa nguo. Baada ya kuvaa ile nguo, alafu anamiminiwa maji na wenzake. Kwa nini? Ile nguo iweze kumbana, kuonyesha kila ambacho kwamba amepewa na Allah jalla fi'ula. Lengo anatafuta nini huyo? Anatafuta umaarufu, Sheikh, anatafuta ajulikane. Na huyo ni mtoto wa kike, huenda akawa wa kwangu, huenda akawa wa kwako. Watu wanatafuta umaarufu, na hii yote wajua ni nini? Ni umasikini. Naomba mnielewe nikisema umasikini, kwa sababu watu wana kasumba, watu wana imani. Kila unapopata watizamaji wengi kwenye TikTok, unapokwenda viral moja kwa moja kuna malipo ambayo unalipwa na watu wa TikTok. Sasa ili watu wakuangalie, ni lazima utafute kitu ambacho mwenzako hajawahi kufanya nini, kukifanya cha ajabu. Ndiyo pale unakwenda kufanya kile kitu cha ajabu ili tu upate yale malipo ya TikTok. Huu ni upumbavu na ujinga. Imamu Shafi anasema, alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, ni juu yako kumcha Allah ikiwa umeghafilika, umemsahau Allah. Yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, riziki za Allah zitakujia kwa njia ambayo usiyoijua. Kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi wauogopa ufukara na umasikini wakati Allah ndiyo mwenye kutoa nini? Riziki. Fakad razaka taira walhuta fil bahri, hakika amemruzuku yule ndege yule ambaye unayemuona anapeperuka, amempa chakula na riziki, na wale samaki kwenye bahari, yeye Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Walau anna rizqa yati biquwwati, na lau kama hii riziki inatafutwa kwa nguvu, yani unatumia kila aina ya mambo ya ajabu ajabu, vituko vituko unavifanya ili mradi upate nini? Upate pesa. Ma akala alusfuru shay'an ma'a nisri, wale ndege wadogo wadogo na wale wadudu wanaopatikaniwa kwenye miti, ndani ya magamba ya miti, gamba ukilitoa lile, ndani ya mti kuna vidudu pia, wasingepata riziki yoyote. Lakini ujue riziki inatoka kwa Allah. Wale wadudu wanaishi na wanakula riziki. Vipi unatoa heshima yako? Vipi unaharibu utu wako? Vipi unaharibu jina lako? Unakwenda kulifanya jambo la ajabu ajabu. Na si watoto wa kike tu, mpaka watoto wa kiume, Sheikh. Mtu anakwenda anajirikodi pale, kuna nyimbo inaendelea na yeye anasakata ngoma. Nyimbo ni haramu, si haramu, Sheikh? Nyimbo ni haramu. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla watu wanaweka nyimbo tena, kuna wengine ni washenzi. Mimi nakwambia wewe ukikasirika kasirika tu. Mwingine ni mshenzi, amekwenda aweka jisura lake pale kwenye TikTok, alafu Qur'ani inasoma na zile aya zinapita pale. Ukimwangalia alivyovaa, subhanal malikil quddus, yani Qur'ani anaitumia kama ndiyo kutangaza yeye ni nani. Wapo watoto wa Kiislamu tunaswali nao wana ujinga na upumbavu kama huu. Lengo atafuta nini? Atafuta umaarufu, atafuta jina. Wallahi huu ni mtihani. Sasa ndio hapa anasema ya kwamba wako watoto wa kike ambao fitina zao za mili, mwili wake mtu anauweka wazi wazi kwa kutafuta jina katika TikTok. Aina alhayau, haya iko wapi kwa wanawake kama hawa? Wa aina alislamu, Uislamu uko wapi leo? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimalize hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema innal hayaa wal imana qurina jamia, haya na imani vimewekwa pamoja. Haya na imani viko sehemu moja.
Fa idha rufia ahaduhuma rufia al-akharu, kikiondoka kimoja, ima haya au imani, chengine pia kimeondoka. Ikiwa umekosa haya ukafanya mambo ya kipumbavu kwenye mitandao, fahamu na imani yenyewe pia hauna. Usijidanganye, unaswali una sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, lakini haya hakuna, imani hakuna. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea Imamu al-Hakim kwa nambari 58. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1603.